ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sadaqallahu alazim. Leo kwa vile tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tumeanza na aya tukufu kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Anasema Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquran, Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Hudan linas, ni mwongozo kwa watu. Wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ansema mwezi wa Ramadhani, alladhi, ambao unzila fil Quran, imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Hudan linas, ni mwongozo kwa watu. Hapa tukifuata sana tafsir hudan linas, mwongozo kwa watu, baadhi ya wafasiri wameeleza huu mwezi wa Ramadhani ni mwongozo kwa watu. Mwezi huu umekuja ili kuwaongoza watu. Baadhi wamefasiri hudan linas ni Qur'ani. Qur'ani ndio imekuja kuwaongoza watu. Wabayinati minal huda, hapa wabayinati minal huda, baadhi wakasema yenye kubainisha ule mwongozo ndio Qur'ani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani umekuja kama mwongozo kwa watu na Qur'ani ikaja yenye kubainisha huo mwongozo. Wal furqan, na kupambanua mazuri na mabaya. Akasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yoyote ambaye atakuwepo. Shahida ni kuwepo, ashahid ni yule mtu ameona kitu na yupo. Kuna shahr na kuna hilal katika Uislamu. Hilal ni ule mwezi ambao unaandama, crescent, unaonekana mdogo kabisa. Hiyo ni hilal. Na shahr ni month, yani ni siku ambazo zinahesabika. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja mwezi ambao unahesabika masiku, ilikuwa anakusudia mwezi ambao ni month. Na tunaposema hilal huwa tunakusudia moon crescent ambao huwa mdogo sana wakati Ramadhani inapoanza. Kwa hivyo hapa anasema faman shahida minkum shahr, atakayekuwepo na Ramadhani ipo mzima, si mgonjwa, hana matatizo yoyote, falyasum, basi naye afunge. Si mgonjwa, hako safarini, basi afunge. Hapa ndio inakusudiwa hivi. Hapa tumesema shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, mwezi ambao katika Qur'ani umetajwa kwa jina. Katika Uislamu kuna miezi ambayo tunahesabu miezi 12. Inna iddata shuhuri indallahi ithna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Anasema hakika idadi ya miezi ambayo ipo, iddata shuhuri inda mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12 ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Miezi 12 hii, nne inapatikana ndani yake kuwa ni mitukufu. Tukihesabu miezi ya Kiislamu tutakuta miezi ni 12, lakini iliyotajwa kwa jina Ramadhani ni mwezi huu peke yake. Kwa hivyo hiyo inaonyesha utukufu mkubwa wa mwezi wa Ramadhani.
Utukufu wa mwezi wa Ramadhani ni mkubwa sana. Katika mwezi wa Ramadhani mashaitani hufungwa. Katika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa. Katika mwezi wa Ramadhani kuna khairi nyingi sana. Kuna kulishana chakula, kuna kuhimizana watu kulishana chakula, kuoneshana urafiki, kutogombana, kutokuwa na machafu yote yanayotendeka katika mwezi huu. Hapa tunajifunza kuwa pale Mwenyezi Mungu aliposema hudan linas, mwongozo kwa watu, ni hii Ramadhani ni mwongozo kwa watu, kwa sababu mambo ya kheri yamerahisishwa, ni wewe mwenyewe kujiingiza ndani yake tu. Hudan linas, mwongozo kwa watu, mashetani wenye kuwapoteza watu wamefungwa. Hudan linas, mwongozo kwa watu, milango ya pepo imefunguliwa. Kwa hivyo wale waliosema hapa iliokusudiwa hudan linas ni mwezi huu wa Ramadhani, dalili ndio hizi. Mwezi wa Ramadhani kheri zinakuwa nyingi sana. Katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja, Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr, ni bora kushinda miezi 1000. Kwa hivyo hapa yoyote atakayeheshimu mwezi wa Ramadhani, aingie katika mwezi wa Ramadhani au tukuze mwezi wa Ramadhani, basi atapata huo uongofu. Hudan linas shahru Ramadhana alladhi unzila fil Quran, mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Hudan linas ni mwongozo kwa watu. Mambo mengi yamewekwa wazi, mambo mengi yamerahisishwa ili watu waingie katika huo mwongozo. Wabayinati min alhuda, Qur'ani hiyo sasa inazungumziwa ndio yenye kubainisha huo mwongozo, na ndio sababu ikashuka katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameutukuza. Ndio Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, saidu shuhur shahr Ramadhan, bwana wa miezi, utukufu wa miezi ni huu mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anasema waman yu'adhim sha'air Allahi fa inna min taqwal qulub, chochote kilichotukuzwa na Mwenyezi Mungu, wewe ukikitukuza basi hiyo inaonyesha wewe una uchaji Mungu. Waman yu'adhim sha'air Allah, atakayetukuza chochote ambacho kilitukuzwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametukuza vitu vingi. Mwenyezi Mungu ametukuza misikiti, wa anna almasajida lillahi, ile Al-Kaaba Mwenyezi Mungu ameitukuza. Hajar al-Aswad Mwenyezi Mungu ameitukuza. Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu amemtukuza. Waislamu Mwenyezi Mungu amewatukuza. Mashekhe, waalimu, wanazuoni Mwenyezi Mungu amewatukuza. Kwa hivyo waman yuadhim sha'air Allah, ukitukuza chochote kilichotukuzwa na Mwenyezi Mungu, hii inaonyesha wewe una imani. Mwezi wa Ramadhani umetukuzwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tunaambiwa tuitukuze. Tutautukuza mwezi wa Ramadhani vipi? Mwezi wa Ramadhani mchana watu wanafunga. Kutukuza mwezi wa Ramadhani ni wewe ikiwa hukufunga, pengine mgonjwa ama pengine uko safarini, usile hadharani watu wakikuona. Hapo ni kwa sababu umeutukuza mwezi wa Ramadhani. Watu wako katika saum, hawali chakula, mimi nisipite ovyo ovyo ni kila watu wakiniona. Umeheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ina dalili kuwa una imani. Kuna baadhi ya mahoteli katika mwezi wa Ramadhani hufungwa kabisa. Ikawa uwe Muislamu usiwe Muislamu, usile kwa sababu ya kuheshimu wa mwezi wa Ramadhani. Wakati wa jioni hoteli zinafunguliwa kwa sababu watu wanaingia pale kula. Kwa hivyo kuna kuutukuza mwezi wa Ramadhani kwa kujaribu kufanya yale ambayo yasiwaudhi wanaofunga wala yasiwakasirishe. Mwezi wa Ramadhani unaambiwa mtu akikutukana, wa insabaka ahadun faqul inni saim inni saim. Mtu akikutukana ama akakufanyia mambo ya kipuzi, mwambie mimi nimefunga. Huu ni mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa kutukanana. Umeheshimu mwezi wa Ramadhani. Mtu anaweza akakupiga kwa dhulma, una haki ya kulipiza kisasi, lakini kwa sababu ya kuheshimu ule mwezi wa Ramadhani ukasema, mwezi wa Ramadhani mimi nimefunga, inni saimun inni saim. Kwa hivyo kuutukuza mwezi wa Ramadhani ni kujiepusha na machafu yote ya kila aina ambayo sio wewe lau hufungi hufanyi ibada, lakini kuheshimu Ramadhani ni wewe kujilinda kabisa na mambo ambayo yamekatazwa mwezi wa Ramadhani usiyafanye. Mtu anaweza kuwa anakula lakini usile hadharani. Mtu anaweza kuwa Mgonjwa safarini anaruhusiwa, lakini usije hadharani ukala. Usiku watu wanaamka kufanya ibada, usiwatatize watu katika ibada zao za usiku. Pengine una miziki yako unapiga kwa kelele. Kuna matanga kama hizi zetu ambazo tumezoea, mtu akifa ngoma itapigwa, watu watachanga. Ukasema ni mwezi wa Ramadhani, Waislamu wanafunga, Waislamu wanafanya ibada usiku, hizi ngoma tuzisimamishe mpaka Ramadhani iishe. Umetukuza mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kuna kutukuza mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Mwongozo unapatikana katika mwezi wa Ramadhani, na Qur'ani chenye kuwaongoza watu imeshuka katika huo mwezi wa Ramadhani. Kuna kuheshimu Ramadhani ambayo ni jambo la lazima kwa watu wote. Waman yuadhim sha'air Allah, atakayetukuza vilivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Ukimheshimu mwanachuoni kwa sababu amesoma dini, ukimheshimu mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu anafanya ibada zake, wewe unayo imani. Lakini ukidha mashekhe kitu gani? Hawa ni watu tu, mambo kama hayo, ukaonesha dharau katika watu kama hawa, huna imani. Kwa sababu hawa Mwenyezi Mungu amewatukuza. Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, wanaomcha Mwenyezi Mungu zaidi kwa watu ni wale waliopata ilmu ya dini. Hawa wanaogopa Mungu na Mwenyezi Mungu amewatukuza, amewapa cheo chao. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani una heshima zake. Na mwezi wa Ramadhani Qur'ani kushuka, haijashuka Qur'ani peke yake, vitabu vitukufu vinne vyote vimeshuka katika huu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kuna Suhuf Ibrahim imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Tukisoma katika hiyo Sabihisma saa nini, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Kuna suhuf zile waraka ambazo zilitumiwa na Nabii Ibrahim za mafunzo ya hiyo Ramadhani, siku ya kwanza ndio iliyoshuka. Kwa hiyo si Qur'ani peke yake ilishuka katika mwezi wa Ramadhani, hata hiyo suhuf Ibrahim imeshuka katika hiyo siku ya kwanza ya Ramadhani. Taurat iliyoteremshiwa Nabii Musa, hiyo ilishuka siku ya sita, tarehe 6 katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Qur'ani imeshuka mwezi wa Ramadhani, Suhuf Ibrahim imeshuka mwezi wa Ramadhani, Taurati imeshuka mwezi wa Ramadhani tarehe 6. Zabur ameteremshiwa Daud, Nabii Daud naye hiyo imeshuka tarehe 12 mwezi wa Ramadhani. Injil ameteremshiwa Isa, Nabii Isa ambaye kwa jina lingine anaitwa Yesu, ameteremshiwa Injil tarehe 18. Kwa hivyo tunakuta Suhuf Ibrahim imeshuka tarehe 1 Ramadhani, Taurati imeshuka tarehe 6 mwezi wa Ramadhani, Zaburi ya Daudi imeshuka tarehe 12 na Injili ya Isa imeshuka tarehe 18. Na Qur'ani yenyewe tunaambiwa imeshuka tarehe 24. Qur'ani imeteremka mwezi wa Ramadhani tarehe hiyo 24. Baadhi wanasema namna ile. Lailatul Qadr ni tofauti na kushuka kwa Qur'ani. Tusije tukasema oh, Lailatul Qadr zinakushuka katika zile siku za witri. La, hii ni kuteremka kwa Qur'ani. Hivi ndivyo imepokelewa. Na mwezi umeheshimika sana huu mwezi wa Ramadhani. Kwanza fadhila ni vitabu vyote vimeshuka katika huo mwezi wa Ramadhani. Na tukitizama vitabu hivi vyote vimekusanya mitume wakubwa ambao usipowaamini we kama ni Muislamu basi umetoka katika Uislamu. La nufariqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi huyu mtume ni hivi yule ni hivi katika Qur'ani. Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu. Maisha yake ni kama inavyoelezwa, hakuwa na mke, hakuwa na watoto. Nabii Isa alipotaka kuuawa, Mwenyezi Mungu aliteremsha malaika wakamwokoa katika kifo, hakufa. Wama kataluhu wama salabuhu, hakuuawa wala hakusulubishwa. Qur'ani inaeleza hivyo. Nabii Isa alifanya miujiza, aliombea chakula kikawa kingi, akatibu vipofu, akaamsha wafu. Alifanya miujiza mkubwa. Ukisoma Qur'ani utakuta miujiza nyingi sana. Lazima tuamini Nabii Isa alikuwa mtume wa Mungu, alifanya muujiza, alitumwa na Mwenyezi Mungu. Jambo moja, Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja na watu wamkubali, na hakuna mtume ambaye alizungumza kitu kinyume na hiyo. Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, Nuh, wote ni mitume. Muhammad, wote ni mitume, na wote walikuja na ujumbe mmoja, kuwajulisha watu kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa ndio tunaambiwa hivi vitabu vyote ni vya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa kuna mambo pengine yamebadilika, yamegeuzwa, yametafsiriwa kimakosa, ni wale wafuasi ambao walikuwepo. Hata Qur'ani kuna watu wameitafsiri kimakosa, watu wamehtilafiana kwa sababu ya kutoifahamu Qur'ani. Kwa hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu kikifahamika huwa kimekuja kwa uzuri na kimetumwa na Mwenyezi Mungu. Na vitabu tunavyoamini Mwenyezi Mungu amevileta ni vinne. Hiyo suhuf ziko nyingi. Shith mtoto wa Nabii Adam alipewa pia vitabu vyake, Nabii Idris alipata hizo suhuf. Suhuf zilikuwa ni nyingi, lakini vitabu vikubwa ni Taurat, Zabur, Injil na Quran. Hivi vitabu vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama kuna uchafu ndani yake, sio mitume waliweka, ni wale wafuasi wa mitume ndio waliingiza vitu kama hivi. Ramadhani, baadhi ya wanazuoni wameeleza khairi zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani, wakakwambia hii Ramadhani mwanzo kuna ra ile harufu ya kwanza ra, Ramadhani. Wanakwambia hiyo ra imesimama kwa rehma, yaani mwezi wa Ramadhani huwa rehma ni nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Ndio Mtume akituambia awaluhu rahma, kumi la mwanzo ni kumi la rehma. Sasa hapa neno ra, hiyo Ramadhani kuna ra ya rahma, alafu kuna mim, rama, mim ra ni rahma, mim ni maghfira. Maghfira ni watu kusamehewa. Rehma ya Mwenyezi Mungu imeenea kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imeenea kila kitu. Bila rehma hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikapatikana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituma rehma kwetu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hivyo Ramadhani imeanza na rahma, alafu mim maghfira, ndio kumi la mwisho tukaambiwa, anasema awalu rahma wa awsatuhu maghfira. Kati ya Ramadhani kumi la kati ni maghfira, inashuka maghfira. Alafu kuna dhad, Ramadhan dhamanun, udhamini. Mwenyezi Mungu anakudhamini pepo. Unaona hiyo dhad imekuja kwa neno dhamani, yaani Mwenyezi Mungu anakudhamini. Ukishapata rehma ukapata na maghfira, basi unadhaminiwa pepo. Ndio ile Mtume akisema itqun minan nar, kukombolewa kutokana na moto. Kwa hivyo dhad pale imesimama kwa dhamani, tumedhaminiwa pepo, ndio ile itqun minan nar, kumi la tatu. Alafu kuna alif Ramadhan, hiyo dhad inavutwa, kuna alif mbele yake. Alafu kuna nun, amanun minan nar, kupata usalama kutokana na moto, kukombolewa na moto. Kwa hivyo neno Ramadhani wanazuoni wameleta tafsiri zao na wameleta kutokana na ijtihadi. Mtu atasema Mtume hakusema mambo hayo kwa sababu ya kutofahamu dini na kutofahamu ilmu. Mtume alitupa misingi, ile misingi tunapanua ilmu zetu juu ya ule msingi. Tizama, mbegu huwa ndogo sana, inapoota itapanuka, mtu utakuwa mkubwa sana. Sasa Mtume ni kama mbegu ile ametuwekea. Kutokana na ile mbegu tunaweza tukapanua ilmu, tukapata mambo mengi sana, utafiti, uvumbuzi, mambo makubwa makubwa mengi Mtume aligusia tu, ili tuweke bongo chini, tuweke akili chini, tufaidike. Kwa hivyo haya kusema Ramadhani ni rahma, maghfira, dhamanun, amanun minanar, ni wanazuoni vichwa vimepanuka, wamefafanua mambo haya namna yalivyo. Kwa hivyo hiyo ndio Ramadhani. Ramadhani inapoingia, mwanzo wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innal janna, hakika hii pepo, latuzayan, hupambwa, minal haul ila alhaul, kutoka mwaka mpaka mwaka. Pepo ile ya Mwenyezi Mungu mwaka huu utapambwa kabisa, utiwe kila kitu, na mwaka mwingine pia utapambwa, utiwe kila kitu. Ila alhaul, Min alhauli ila alhal ila alhaul lidukhuli shahr Ramadhan, wakati Ramadhani mwezi unapoingia. Anasema fa idha kana awalu lailatin min Ramadhan, inapokuwa usiku wa mwanzo wa Ramadhani, usiku ule ambao mwezi unaonekana, Ramadhani inaanza usiku huo. Habati rih, uvuma upepo, min tahti al-arsh, upepo huo huo unatoka chini ya arsh ya Mwenyezi Mungu. Yuqalu laha almuthira, upepo huo unaitwa almuthira. Anasema ansa tasfaku waraq ashjari aljanna, upepo unapiga ile matawi ya miti ya peponi. Upepo mzuri kutoka katika arshi unapiga katika ile matawi ambayo yako katika miti ya peponi. Wahilaqul masarih, na vyovyote vyenye kuweza kutembea, milango ile nini, vitu zikapigwa na ule upepo. Ikawa upepo unapovuma utaona matawi, vitu vina harakati inapatikana katika pepo. Fayusmau lidhalika twanin, alafu itasikika sauti ya huo upepo namna unavyotembea ndani ya miti ya pepo na vitu vya peponi, kuna sauti inasikika twanin. Anasema lam yasma as-sami'una ahsana minhu, watu wenye kusikia hawajawahi kusikia sauti nzuri kama hiyo ambayo inapita. Fatabruzu alhur alain, inapopita upepo ule, sauti nzuri maridadi, hewa inabadilika, inakuwa hewa ya uchangamfu. Hur alain wanajitokeza hata yakumna ala sharafi aljanna, mpaka wanafika katika kingo zile za pepo. Wakifika katika zile kingo za pepo, fayunadin, wanaitana. Wakiitana husema hal min khatibin, je, kuna yoyote ambaye amekuja kututaka? Wale mahuril ain ni wanawake wa peponi. Wakishasikia harufu nzuri na sauti nzuri, wanashtuka, wanaamka katika makazi yao, wanakuja wanauliza yule Ridwan, mchungaji wa pepo, khazinul janna, je, kuna watu wamekuja kutuchumbiza? Tunaona tofauti leo kubwa kabisa. Wanamwambia ma hadhihi laila, kwani leo ni usiku gani? Wanamuuliza huyo Ridwan, anaambia huu ni usiku wa mwezi wa Ramadhani. Ya khairatun hisan, enyi wanawake wazuri wenye khairi nyingi. Hadhihi awwal lailatin min shahr Ramadhan, huu ndio mwanzo wa usiku wa Ramadhani. Basi wanarudi wanatulizana, wanajua oh, kumbe ndio Ramadhani imeanza. Ni wakati wa watu kukimbia mbio kutafuta pepo, ni wakati wa watu kushughulika na ibada, na ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anaridhika nao sana. Mwezi wa Ramadhani, Mtume sala anatuambia lau ya'lamu al-ibad ma fi hadha ash-shahr min al-khairat latamannat ummati an takuna Ramadan sanatan kamila. Lau watu Waislamu wenye imani zao wanatambua khairi zinazopatikana katika Ramadhani, wangetamani Ramadhani ibaki milele, sanatan kamila. Yani Ramadhani ingekuwa ni mwaka mzima, mwaka ukisha unaanza mwingine, mwaka ukisha, yani milele. Wangetamani Ramadhani ibaki siku zote. Anasema atatawu fihi bimanzilati alfaridha, ukiswali swala ya sunna ama ukafanya jambo la sunna katika huu mwezi wa Ramadhani, unaandikiwa ni kama uliofanya jambo la faradhi. Anasema na atakayefanya jambo la faradhi katika mwezi wa Ramadhani, kaman adda 70 faridha fi masiwa, ni kama aliofanya faradhi 70 katika miezi mingine isiyokuwa hiyo ya Ramadhani. Khairi zinapatikana nyingi katika mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alipokuwa, ikawa Mwenyezi Mungu anamwandaa na ule utume, akawa anajiwa na ndoto. Ma kana awwalu amrika, mama yetu Aisha anamuuliza Mtume, kwani mambo haya ya utume ulianzaje? Akasema alikuwa anaijiwa na kama ndoto.
Mambo yanamwijia, anatizama hali za watu wake, anaona mambo mengi sana. Anasema fahubiba ilayya alkhalawa, ikawa Mwenyezi Mungu amenipendekezea kujitenga. Khalawa ni mtu kukaa peke yake, yani fikra zake zipate utulivu. Ukitaka kupata siri za Mwenyezi Mungu, tafuta hali yako khalawa, yani ukae peke yako, usitatizwe na miziki, usitatizwe na kelele za watu, usitatizwe na matelevision kuangalia vitu ambavyo vitatoa akili yako katika ile fikra safi. Hasa Mtume alikuwa anapenda khalawa, kukaa mahala akili yake itatizwe na kitu chochote, anakaa kwa amani, fikra zinakuja, watu wangu katika hali hii ni vipi? Anasema kana atihi mithla falaqi subi, kwanza ilikuwa ikimwijia ndoto kama vile asubuhi asubuhi, karibu asubuhi kufika hivi, kaa anaona vitu kama ndoto ndoto, mambo yanamwijia. Wahubiba ilayya alkhalawa, alafu ikawa anapenda Mtume kukaa peke yake. Mtume saa salam alikuwa kila mwaka anakwenda Hira, Jabal Hira, anakaa kule mwezi mzima, anakaa anapanda kule kwenye mlima, anatizama mbingu, anatizama ardhi, anaangalia, anapigwa na upepo mzuri, fikra zake zinapanuka. Na mama yetu Khadija alifanya kazi kubwa. Aliolewa na Mtume yeye akiwa na miaka 40, Khadija na radhiallahu anha, na Mtume alikuwa na miaka 25. Kwa hivyo ikawa Mtume hajapata utume bado, anakaa kule. Mama yetu Khadija radhiallahu anha akishughulika sana, akimshughulikia Mtume, chakula akimpelekea kule, akituma watu wazunguke ule mlima, mtu asije akapanda kule juu ya mlima akamdhuru Mtume saa sallam, akae apate amani, afanye kile anachokitaka. Ikawa ulinzi mkubwa Mtume alipata kutokana na mama yetu Khadija, na akawa anatizamwa kwa hali yote ile, maji anapelekewa, chakula anapelekewa, na ulinzi guard iko, mtu asije akasikia Mtume huko kule akaenda akamdhuru. Anakaa mwezi mzima. Hapo ndio Jibril alayhi salam akamshukia Mtume akimteremshia hiyo wahi, revelation, iqra, akimwambia soma. Hiyo ndio ilikuwa tamko la kwanza malaika Jibril akimweleza Mtume soma. Na Waislamu wametukuka kutokana na kusoma, kwa sababu hiyo ndio first revelation ambayo ilishuka kwa Mtume, ilikuwa ni soma. Na Waislamu kutokana na masomo wamefanya mambo mengi sana. Masomo ambayo Waislamu ukitizama udaktari, ukitizama jiografia, ukitizama science, ukitizama kila kitu, Waislamu ndio waliweka misingi. Kitu gani kikatokea? Waislamu walipotawaliwa na watu wasiokuwa Waislamu wakajaribu kuvuruga ile achievement ya Waislamu na kubadilisha, kuonesha haya ni yetu, sio ya hawa. Hiyo ndio historia inavyoeleza. Utakuta udaktari Waislamu ndio mwanzo, mambo ya ardhi, mambo ya jua, mambo yote Waislamu ndio walianzisha. Wengi hatutaki kuwataja majina, hiyo si siku ya hiyo, leo si siku ya hiyo. Lakini kwa sababu Mtume aliambiwa asome, Waislamu walisoma, wakavumbua vitu ambavyo ndio msingi wa elimu tunayoiona sasa. Kwa nini iliwatoka? Kwa sababu walitawaliwa na watu ambao walitaka kuwagandamiza na hawakutaka jina la Waislamu liinuke. Ikawa yale aliyofanya na Waislamu wao wanadai kuwa ni yao wao, na ukifuata historia utakuta haya yote yametokana na Waislamu, kina Ibn Khaldun, kina Ibn Razi, wengi hatuwezi kuwataja mpaka tukae chini tupange siku maalum ya kuwataja. Kwa hivyo Mtume akateremshiwa kusoma. Alikuwa akikaa kila mwaka mwezi pale katika hiyo Jabal Hira aki meditate, inaitwa meditation. Khalwa, yani mtu kukaa bila kazi yoyote isipokuwa fikra, kukuza ile fikra. Ikawa anafanya hiyo. Tumtizame Nabii Musa. Nabii Musa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Wa wa'adna Musa 30 lailan. Na Nabii Musa naye tulimwahidi akitaka kupanda cheo, kukutana na Mwenyezi Mungu, kuzungumza na Mwenyezi Mungu, naye afanye khalwa. Mtume alikaa siku 30 Hira, na Nabii Musa naye akaambiwa pia naye afanye siku 30. Ajitenge na watu, akae mahala peke yake, afanye ibada, Anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu. Akimaliza basi hapo Mwenyezi Mungu atampokea azungumze naye. Nabii Musa naye, wawaadna Musa 30 laila, tulimwahidi Musa ajitenge na kila kitu, akae peke yake siku 30. Nabii Musa akajitenga, akakaa porini kule peke yake, anajishughulisha na mambo ya Mwenyezi Mungu, ajishughulishe na dunia, akakaa siku 30. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Wa atmamnaha bi'ashrin, alipomaliza siku 30 tukamuongezea zingine 10. Wa atmamnaha bi'ashrin, tukaambia zitimize hizo 30 kwa kuongeza zingine 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, basi ikatimia miqat, ile makubaliano yake, ahadi yake ya kuwa baada ya siku hizo atapata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, zikatimu 40. Fatama miqatu rabbihi 40 laila, zikatimu siku 40. Kwa hivyo Nabii Musa alikaa 30, zile mtume alikaa Jabal Hira, lakini Mungu akamuongezea zingine 10 zikawa 40. Kwa nini Mwenyezi Mungu kumuongezea Nabii Musa zingine 10 zifike 40? Mtume salama anatuambia man salla 40 yauman, atakayeswali siku 40 wa adraka takbirat al-ihram, yani takbira ya imam, na akapata zile takbira ya mwanzo ya imam, wa adraka takbira maa imami, akapata ile takbira ya ihramu ya imamu wake pamoja na imamu wake. Man swala 40 yauman maa aljamaa wa adraka takbirat al-ihram, akiswali siku 40 mfululizo na jamaa, na ikawa ile takbira ya ihramu ya imamu anaipata kila anaposwali siku 40 mfululizo, kutiba lahu baraatan, Mwenyezi Mungu anampa mambo mawili makubwa. Kutiba lahu baraatun minan nar, Mwenyezi Mungu anamweka mbali na moto. Ya pili, baraatun minan nifaq, anamsafisha moyo wake, hawezi kuwa na uchafu ndani ya moyo wake, nifaq. Kwa hivyo anapata dunia kwa kuwa msafi, na mambo ya Mwenyezi Mungu huyapati mpaka kwa usafi. Ukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu akubali dua yako, lazima uwe na usafi. Huu usafi huwezi ukenda ukanunua mahala ama ukachukua mahala, unaiandaa nafsi yako polepole. Siku 40 unadumu katika ibada ya kukamilika, unaswali kwa jamaa. Siku 40 unakaa bila kufanya chochote, kila jambo baya unajaribu kuwa mbali nalo. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo Nabii Musa alipewa siku zingine 10 ili zitimu 40. Ndio Mtume akatuambia na sisi tunapotaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu, tunapotaka siri zetu na Mwenyezi Mungu, tunapotaka haja zetu na Mwenyezi Mungu, hizo siku 40 Mwenyezi Mungu anatusafisha. Tukishakuwa wasafi, hapo tukiomba dua inakuwa wepesi Mwenyezi Mungu kukubali. Hatusemi Mwenyezi Mungu atakubali, la, inakuwa wepesi Mwenyezi Mungu kukubali. Mwenyezi Mungu anafanya analotaka. Unaweza fanya kheri zote na akunyime, na unaweza kosa kufanya kheri na akupe. Kwa hivyo siku 40 hizo Nabii Musa akaambiwa atimize, na sisi tunaambiwa na sisi tuwe hivyo hivyo. Kaa siku zako 40, fanya ibada namna inavyotakikana, jiepushe na machafu yako. Baada ya siku 40 omba, Mwenyezi Mungu anaweza akakupa chochote unachotaka. Hapa Nabii Musa aliambiwa siku 30. Hizi siku 30 huanza kwa mwezi ule kuonekana hilal. Nabii Musa pia aliwekewa hiyo hilal. Ansema Nabii Musa hiyo hilal anawekewa vipi? Ansema Nabii Musa alipokuwa akija na jamaa zake njiani aliona moto. Inni anastu naran, anasema mimi nimeona moto mbali kule. Anasema alipoona moto akaambia watu wake, yeye ameona moto. Kwa hivyo vipi Mwenyezi Mungu anasema wala taka hadithu Musa, anaambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zimekufikia habari za Nabii Musa, idhraa naran, pale alipoona moto, faqala, akasema li ahli, akiambia watu wake, mkewe na jamaa zake waliokuwa nao, inni anastu naran, Mimi nimeona moto. Ansema laali atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda. Walikuwa porini, akasema naweza kwenda kule nipate kishinga kidogo cha moto nilete mpate moto kwa sababu ya baridi, ama nikute watu pale niwaulize njia, watuelekeze njia ipi rahisi ya kufika Egypt. Kwa hivyo aliona moto. Haikuwa moto, ilikuwa nur. Nur ikipanda upanda upanda mpaka mwisho, ikawa mtu akiona kwa mbali anaona ni kama moto. Kwa hivyo hicho ndio Nabii Musa aliona. Alipofika pale, falamma ataha, alipofika katika huo moto, nudi akaitwa, ya Musa, e Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, mimi ndio Mola wako, hapo ulipo ni mahala patakatifu, vua viatu vyako. Nabii Musa pale akavua viatu, ndio akapata kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi tunaambiwa hii Ramadhani huingia kwa sisi kuona huo mwezi. Musa alipewa siku 30. Hapa Mwenyezi Mungu anamuita, anamtoa kati ya watu ili apate kuzungumza nayo. Na sisi katika mwezi wa Ramadhani tuna 30 na tuna hizo 10 za Musa. Vipi 30? Mtume amegawa 10 mara tatu, na hizi 10 mara tatu zimekusanywa mara moja zikaingia katika huu mwezi wa Ramadhani, ikawa ni 40. Awaluhu rahma, 10 la kwanza ni rahma, au ausatu maghfira, 10 la pili ni maghfira, 10 la tatu ni itqu minan nar. 10 10 10 ukiziweka pamoja ukaziunga kwa Ramadhani inakuwa 40. Kwa hivyo sisi tunapata hizo siku 40 za Musa kutokana na huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao lazima tuingie katika ibada. Ndio yule shairi anasema, ya Rabbi in aduma dhunubi, e Mola wangu, ikiwa madhambi yangu yamekuwa ni mengi, falaqad alimtu bi anna afwaka a'dham, nimetambua kuwa msamaha wako ni mkubwa kushinda hayo madhambi yangu. In kana dha yarjuka illa muhsinan, ikiwa wenye kutaraji mazuri kwako ni watu wema peke yao, Fabima ni aludhu wasadiul mujrim, basi huyu mbaya atakwenda kwa nani? Atakimbilia wapi? Ikiwa wazuri ndio wanataraji mazuri kwako, na sisi wabaya tutakwenda kwa nani? Anasema Rabbi, ewe Mola wangu, daautuka ma amarta tadarruan, ninakuomba ulioamrisha katika huu mwezi wa Ramadhani, ninaingia katika ibada. Siku zote sifanyi ibada, huu mwezi wa Ramadhani nimeingia, kwa sababu sisi wabaya ni kwako tu tutarudi. Fa idha radadta yadi faman yarham, ikiwa utakataa, utanikataa katika huu mwezi, basi ni nani mwingine atanipokea? Mwenyezi Mungu atie taufik kwa haya tumeyazungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني